Kipigo cha mbwa koko walichokipata klabu ya soka ya Simba dhidi ya watani wao Yanga baada ya kukubali kukung'utwa mabao 5-1 kimeibua hisia za viongozi mbalimbali nchini mara baada ya kuisha kwa mtanange huo. Hapo jana kulipigwa mechi ya Kariakoo Derby, mwenyeji akiwa Simba akimkaribisha mtani wake Yanga na kumalizika kwa Yanga kuibuka mshindi wa magoli 5 huku Simba wakipata goli moja la kufutia machozi. Kumalizika kwa mtanange huo kumewaibua vigogo wa siasa hapa nchini na kutoa hisia zao kupitia mtandao wa X, zamani Twitter. Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe ameandika kwenye mtandao huo ujumbe uliosomeka: dunia ipasuke tuingie, aibu hii na ikabili vipi e Mola. Zitto ameandika ujumbe huo saa 1:24 usiku, ambapo dakika chache baadaye waziri wa afya Ummy Mwalimu alimjibu kwa kusema, kwa kweli leo tumeaibika. Mbali na Ummy, naibu waziri wa sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kama Mwana FA amenukuu ujumbe huo wa Zitto na kusema, tano nyingi sana kaka, kusema la ukweli. Mchezo huo ulikuwa unasubiriwa kwa hamu kubwa, umemalizika huku Yanga ikipata ushindi na kujikita katika kilele cha msimamo wa ligi kuu huku ikifikisha alama 21 huku Simba ikibaki na alama 18.